Keep calm manze, keep calm.
Behind my back, babe.
Keep calm.
Unaniambia hapo ulimess na huku unaniambia saizi ndio unataka kuniambia sasa.
Guy. Babe, but babe, si kitu common, si kitu watu itana hivi. Okay, najua nimekosa but pia si mbaya hata mimi niki
Huyo ni kuzo. Huyo ni kuzo.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi ambao wanafanya ni amazing sana, kazi ambao ni fresh kabisa. Leo nimekuja na mchongo fulani ambao ni online business ambao ni legit sana, ambao ni CJ Molika. Molika ni online platform ambao unaweza tengeneza even more than $100 per day. Just imagine $100 per day. Utazipata wapi bwana? So kujoin ni very simple. Nitakuwekea hapa process venye una join, unaweka namba yako ya simu, kuna SMS inakuja kwenye simu yako, unaweka, alafu you just only need to invest only $10 just for the start, but you be given $5 for free. Just imagine unapewa $5 free, alafu unaanzishia biashara. So you get more than you can even make more than 10,000 per day mazee. Nitakuwekea link hapa chini, alafu namba ya simu if you need some guidance and how things are being done, na kuwekea namba hapo hapo 07 and whatever, utaiona ikirun tu hapa chini kwenye head.
Of $10. You can use Trust Wallet or Binance for transaction.
Pull up mazee, make sure mazee umejoin angalau sisi sote tu grow pamoja. Pull up mazee.
Babe, sasa hadi unanipush.
Mbona hukuniambia?
Sasa imefika hadi mahali unanipush surely.
Mbona hukuniambia? Babe, no.
Sasa imefika hadi mahali unanipush babe.
Hebu ongeleshana tafadhali. Unajua hasira hasara.
Babe, babe sikia. Babe sikia manze. Unde mfulani but chill manze, just chill we talk manze.
No.
Ni mi bado manze, ni mi mwenye ulipenda manze. Just chill.
Babe, no.
Chill, chill babe, babe.
I feel like it has to end, babe.
Babe chill. Babe chill.
Kama uko na guts za kunicheat, babe.
Babe sikucheat.
Na vile nimekuamini.
Hadi hujasikia the story how it was. Si ati nilicheat.
No. Hadi nafika point ya pesa ya kutoa mimba, babe.
Si ati nilicheat babe. Babe, babe I'm sorry. Babe I'm sorry.
No.
Babe I'm sorry.
No, babe, no. Please, no.
Babe I'm sorry.
Sasa unajua hata wewe hujaangalia simu yako.
Babe.
Unataka kuona simu yako kwa nini?
Babe.
Mbona unampa simu? Mbona unampa simu na hujaangalia simu yake bro?
Bro nisha mess manze.
Sasa unajua pia ni vizuri tuangalie simu yake.
Babe.
Mamilo.
Babe.
Hebu sasa unajua hasira hasara. Mbona usitake kuangalia hata pia simu yako? Lakini pia bro, mbona usimwambie ni nani bro? Okay, me what I need, no, I need us to do.
Okay, nitamwambia lakini bro.
Hebu tuangalie simu ya huyu, alafu nataka alafu tuketi chini to solve hiyo vitu vile inakuwa sawa. Tafadhali, lazima useme huyu ni nani bro. Because huwezi tumia mtu aenda akatoe mimba. Mamilo, are you ready tuangalie simu yako?
No.
Hmm?
No, not ready. Simu yangu.
So what if na wewe pia una cheat?
Lakini
What if pia una cheat maana unataka kusema hutaki kuangalia simu yako?
No, I'm not cheating. I'm not in any form of cheating. Na angalia, angalia.
So can we look at it, madam? Okay, bro. Hebu angalia. Wewe unajua pattern yake ama lazima akuwekee?
chafungue.
Bro, lakini pia you need to inafaa muelezee, unaona? Inafaa muelezee, mwambie huyu ni nani kuliko kumficha ficha hiyo design sio fresh.
Sijakata. Babe nitakwambia tu we'll talk manze.
Sasa
Baby, wakati wote hujaniambia, ni saizi utaniambia.
sawa, tuangalie. Alafu shika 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 simu. Shika shika bro. Usiogope, wewe ndio unafaa uangalie. Tuanzie hapa kwenye calls. Chalo, Chalo, Chalo namjua? Chalo namjua?
Yeah, Chalo is best yetu.
Hmm?
Chalo ni best yetu.
Hmm.
Yeah, tunaishi hood moja.
Harriet. Ah, Harriet ni dem, si ndio?
Yeah.
Clemo amekupigia mara ngapi? Mara nne, na hii ingine umeongea kama like 5 minutes. Clemo ni nani Mamilo? Kama unamjua?
Ah, Clemo ni kasi mjui babe. Clemo ni nani?
Huyo ni coursemate wangu mwenye tunafanya the same course na yeye alikuwa anakuja diska.
Sawa. Na huyu msee anaitwa Eston. Eston ndio nani?
Si ni ile girlfriend ya Aleki.
Hebu tusonge nyuma kidogo sababu huo moshi kidogo tafadhali.
Oh, best ya Leki. Wow. Okay.
Hapo ni kama hakuna kitu, si ndio?
Yeah.
Hebu rudi kwa messages hapa bro. Safaricom. M-Pesa.
Sasa tunaona.
Darling, darling ni wewe?
Yeah, it's me.
Niliona unajaribu kumpigia. Alafu ulimtext offline ukamwambia sikuoni offline, sikuoni online mbona? Akurespond though.
Yeah, alinicall hiyo time.
Pole pole tu. Alikucall.
Yeah.
Pole pole bro. Ukiona kitu kibaya unamuulizia. Unaona venye demu yako ni clean.
Alafu yeye anakuja hapa kunicheat.
Babe, relax.
Twende tuangalie bro, tuangalie kwenda chini bro. Hapo ni kama hakuna kitu, si ndio? Rudi hapa sasa, ndo kwenye WhatsApp ndo kunakuwa na maneno mengi sana. Darling, darling na hizo emoji, alafu naye amekupini, kumbe nyote mnapiniana.
Yeah.
Mbona kwa kama umetense kaka? Pole pole bro, ukiona kitu kibaya unamuulizia. Vanessa, sijui ni Vanessa, Vanessa ni dem. Huyu Agre anamwambia babe, anakuita babe lakini mna huyu ni nani Agre anakuita babe?
Huyo ni kuzo yangu.
Anakuita babe.
Ah, babe, kuzoeka na kuitaje babe?
Kuzo anakuita babe.
Ni ile tu ni wa familia babe. Unaona ndio babe tunaitana hapo emoji za
Hebu tuone.
Okay.
kucheka.
Eti nitakuchapa wewe.
Yeah, kuzo.
Lakini alafu kwenda chini namwambia I miss you babe. Kila sehemu anakuita I miss you babe, I miss you babe.
Babe.
Ni kama amezoea kuitaita watu hivyo.
Agre.
But babe, si kitu common, si kitu watu itana hivi. Okay, najua nimekosa but pia si mbaya hata mimi niki
Ah, babe, huyo ni kuzo. Huyo ni kuzo. Hata tunaweza mpigia saizi. Kama una suspect sio kuzo, tunaweza mpigia.
ngoja niangalie vile mnaongea, ngoja niangalie vile mnaongea.
Acha tuangalie message zingine. Tuangalie kwenda chini ndio at least tuweza nini. Kunaona Simana amemuita Kuzo. Eti Kuzo anakuwa na ujinga akicheka. Oh, so mnapenda kuitana babe babe tu, lakini mbona usiite wewe peke yake babe?
Mbona unaita kuzo yako babe? Okay.
Na ni boy, ingekuwa dem ingekuwa afadhali.
Yeah.
Sasa unajua kuna ile babe ya mtu unapenda na kuendelea ubeshte tu.
So bro, are you okay with that bro?
Yeah, I'm okay. But also manze babe, nasema pole manze. Babe, unafaa tu ni tukae chini tu tuongee manze tu. Anajua I made a mistake.
No, kama amemaliza babe,
But at least Mamileo, you are very genuine,
No.
Babe manze,
uko very loyal.
Yeah, as you can see I'm very loyal. Then yeye ameamua tu anifanyie hivyo.
Inafaa aseme huyu ni nani ambaye anampatia mimba.
Ameamua na hata hataki kutuambia ni nani, hutaki hata kuniambia ni nani babe.
ati babe, relax.
No.
Tutaongea babe, I'll be free with you. Nitakwambia what happened.
Mbona usimwambie sahi?
Bro, hiyo kitu si rahisi manze. Si
Sio
Mbona usimwambie?
rahisi bro.
rahisi nini babe, hiyo wakati wote.
But babe, at least I'm here, I wanna say sorry manze. Kuliko
Okay.
ningeenda tu.
Okay, saying sorry without even saying who is the lady and what happened, it can't make any sense bro. It's better you say huyu ni nani, angalau hapo ita make some sense bro.
You aren't ready to talk? Babe, surely.
Babe, si ati sitaki kuongea. Babe,
Sawa basi.
tutaongea ni ile.
Sawa.
Hizi babe, nisikize tu kidogo.
Acha ishi kama if you aren't ready to talk, nini sasa utaniambia?
Please. Babe, nitaongea.
Ni nani huyo?
Nitaongea but at least hata tuende kwa nyumba we talk manze. Hatuwezi ongelea hapa babe.
Babe, tunakaanga nawe kwa nyumba.
Si, bro, mwambie angalau ajue kabisa.
Hujawahi niambia sasa hivi hapa ndio unataka tuende kwa nyumba tena. Hiyo wakati wote tunakaa nawe kwa nyumba huwezi niambia. I have to go.
Zi babe, usiende sawa sawa, nitakwambia babe, nitakwambia. Nitakwambia but relax.
So Mamileo, what if akwambie, what akikwambia utamsamehe? Akiwa frank akwambie kila kitu, will you forgive him?
Labda kwanza niambie kuna vitu zingine sita tolerate. Yeah.
Bro, mbona basi usimwambie at least maybe she will forgive you bro.
Bro, nataka kumwambia but unajua at least hata tu settle the issue peke yetu manze, at least tukiwa peke yetu babe itakuwa better kuliko kwanza kuongea mambo yetu manze in public. Haitakuwa poa babe. Siku baya.
Really now.
So huwezi msamehe bro, huwezi Mamileo, why can't you? Okay, Mamileo has said ako very ready kukusamehe, but you are the one maybe to say sorry na useme huyu ni nani angalau akusamehe.
Babe.
Babe, ongea.
Okay. Babe, naongea.
It's like
Sasa naongea. Nakuwa free.
Mamelo, sasa so you've said akikwambia utamsamehe.
Italingana na ni aje, hajaniambia bado alimess up aje. Mi tu ni dawa za kutoa mimba nimeona.
Babe, tutaongea.
That means kuna vitu ingine ndani yenye umeficha na babe.
Babe, sijaficha vitu zingine for real. Nimekosa but sijaficha kitu ingine. Ni hii tu na I'm ready to talk manze.
Hey, why can't you be ready, bro? You are saying you are ready but you are not ready to say it out. Sasa unaona, so you are not ready.
Babe, ni promise manze nikikwambia utajam sana. Okay, najua.
Kwanza unaniambia, kwanza utaniambia babe, kuna vitu zingine, yani na vile nakuamini babe.
Babe, nakuambia basi, but nataka tu nijue utanijamia sana, at least utaitake it lightly kidogo.
Sawa basi tutaongea.
Mtaongea baadaye ama sahi?
Tutasolve kwa nyumba.
Tutasolve kwa nyumba. So I'm trying to solve hapa hapa. So in short you have forgiven him.
Yeah. But kwanza tutasolve.
Okay, so for me you need me to give you time uende msolve nyinyi wenyewe.
Yeah. Wacha tusi expose mambo ya nyumba.
Okay, so ni vizuri. Mimi unajua because umesema muende kusolve kwa nyumba, mimi mwenyewe siwezi kuwa na nguvu ya kupinga because huo ni uamuzi wenyu wenyewe, unaona? Sasa yeah, because tumeamua kusolve kwa nyumba ni vizuri. Pia hivi mkaenda kusolve alafu si mtarudi back mniambie vile mmesolve na vile mmeelewana, si ndio?
Yeah. Yeah.
Okay, I'll take your number, I'll take your number, bro. Alafu tuongeleshana, sawa bro?
Yeah manze.
Tafadhali acha nifunge hapa alafu nitaongelesha. Mazee, unajua huko mtu hapa nilikuwa nadhani yani kila mtu ni place, kila mtu ambaye ni place ambayo kila mtu ako very yani very clean. Kumbe pia hapa watu wanachezana sana. Huyu jamaa ashatia si wengine mimba, unaona? So akishatia wengine mimba ndio hivyo sasa mambo inakuwa hawaelewani. Huyu anasema sasa mimi mwenyewe wameamua wao wenyewe waende nyumbani kusolve, unaona? So ikabidi mimi niwaache kabisa waende kusolve nyumbani mazee. Sasa mimi nitawatafuta, nitawasaka nione vile inakuwa. Tena nitawasaka tuone venye kuwa, nikuje niwaletee vile ilikuwa, alafu angalau mimi nitajaribu kufuatilia story vile iko. Sitaki unajua wakosane because unajua kupatiana mimba huko nje na yeye mwenyewe hajasema ni nani, sio vizuri. Anyway, pull up mazee. Na nyuma ya kamera Mtumbadi, nikizungumzia Mtumbadi jua ni Igo Dena mwenyewe mazee. Pia anafanyaga prank zingine amazing sana. Enda pale kwenye channel yake angalau uangalie vitu ambavyo anafanya, tuendelee kugrow pamoja. Pull up mazee, pull up.